Also so excited kuona vijana mshamsha mnafanya mambo makubwa. She leads.
Green Action.
She leads.
Green Action.
Wow, I'm happy. Kwa hiyo na mimi nadhani nitafanya kama wenzangu walivyofanya, nitaongea alafu nitasoma. Kwanza nilivyoona hizi speech za Kiingereza nimeanza kuuliza hivi nani hajui Kiswahili hapa? Mambo yetu tu tunafanya kwa lugha zetu, si ndio? Tunaelewa vizuri, tuna enjoy zaidi, tunateremka zaidi. Nilikuwa naona hapa speech zikisomwa za Kiingereza watu wanaanza kusinzia. Lakini sasa kwa sababu na mimi nimeandikiwa nitasoma, nitaomba msisinzie. Lakini kabla sijasoma na mimi nitataka kuongea machache kabla protokali haijawa observed. Lucky kama jina lake Lucky, lakini sidhani kama amekuwa Lucky hivi hivi. Na kwa kweli testimony yake imeni inspire kwa sababu kwanza ndio namuona na mimi hapa, lakini naona ni msomi, lakini kuna vijana wengi graduates ambao wako nyumbani depressed kwa sababu wamesoma lakini hakuna ajira. Yeye akaamua kile kichache alichokuwa nacho aanze nacho. Jamani, jua la Kariakoo si mnalijua? Au jua la Dar es Salaam si mnalijua? Kutembeza juisi sio mchezo. Mwingine anakuangalia juu mpaka chini, hata hiyo juisi hanunui. Kwa hiyo sio kitu rahisi, ni rahisi alivyokisema hapa, lakini kama MC alivyosema, ukikaa ukitulia naye labda utahamasika zaidi. Ameongelea kuhusu Rehema. Rehema tumefahamiana labda miezi kama mitatu tu miwili. Tulikutana wote kwenye workshop ya Soko Huru la Afrika, na toka hapo tumeconnect na nimefurahi kumuona hapa. Hebu ona mtu anakuja dukani kuuza juisi alafu una develop interest ya kutaka kumsaidia. Unajua sasa hivi, lakini mnanisikia? Maana haiwaki. Unajua sasa hivi dunia, sijui Tanzania, sijui ni dunia nzima imebadilika. Yaani humsaidii mtu mpaka ujue unapata nini. Kitu ambacho sicho. We msaidie, ondoka. Huyo uliyemsaidia anaweza asiwe na manufaa kwako. Lakini Mungu hilo ameliandika. Kwa sababu wote hapa ni waamini, whether ni Wakristo, whether ni Waislamu, whether ni Hindu, whether yoyote, lakini tunaamini kwamba kuna nguvu kubwa ya ziada. Unapomsaidia Mungu, unapomsaidia mtu usitegemee atakusaidia pale. Anaweza akakusaidia, hata asipokusaidia kuna mwingine atakusaidia mpaka utabaki utashangaa, he, yaani mimi hata simfahamu kanisa. Kumbe Mungu aliangalia sadaka yako kwa yule mtu wa nyuma uliyemsaidia. Usitegemee chochote utapata kwa kusaidia.
Amina.
Kwa hiyo Rehema alivyomsaidia, kamamsha, kamnini, siwezi na kambali, Tabata na nini na ta. Opportunity ni hii hapa, twende. Kwani inajalisha umevaa nini? Kwani nani anakuangalia? Kwani unatafuta mchumba pale? Unajua unaenda unapata nini? Umeona? Kafika pale kakutana na mtu wa East African Fruits, ni kampuni kubwa sana. Nafikiria yule mtu kamsaidia kulipia SIDO. Sasa alikulipia SIDO. Umeona? Connection tu. Kwa hiyo mimi ninapenda kuwaasa sana vijana nyie. Nilivyoambiwa kwamba ni women, niongea na Wilfred women, niko jamani, mbona boys tunawaacha? Mbona kila kitu girls? Lakini nimeelewa kwa sababu it was an initiation ambayo imetafutwa na mwanamke. Lakini wanaume mko hapa mkatoe ujumbe, hatupendi kuwaacha nyuma kwa sababu tuna empower wanawake sana. Mpaka sasa wanaume wanazira na majukumu yao wanazira. Wanasema mtafanya, si mnajidai nyie ndo kila kitu, basi mfanye kila kitu. Na ndio mahusiano yanaanza kubadilika. Lakini kitu kingine ambacho ninachotaka kuwaambia wanangu ni kwamba uongozi sio nafasi. Being a leader doesn't need a position. You don't have to be anyone to be a leader. You just need to be responsible and accountable. Watu watakuona tu fulani anafaa popote. Kwa hiyo hicho mkijue.
Na unfortunately kuna 19 ambao waliondoka, probably baadhi yao walikuwa na sababu nzuri, wengine hawakuona future, lakini nyie mmeweza kumaliza safari. Mimi ninawaasa kama ambavyo wengi wamewaasa, yaani safari ni hatua. Mabonde, milima ipo mwanzoni, mnaweza msikutane nayo mkakutana nayo, lakini mjue kabisa hapa tumeitwa kwa sababu maalumu. Na mimi ninachopenda kuwaasa, hofu ya Mungu iwajenge. Yaani msiangalie Lucky anatuona, sijui nani ananiona ndio nifanye. Yaani wewe chochote unachokifanya, ujue kuna nguvu ya ziada kule juu inakuona na kuandika chochote unachokifanya. Si tumeambiwa kwamba tutalipa kile ambacho tumekifanya. Ukilipa mazuri, utalipa mazuri. Huwezi ukapanda mwembe ukaja ukavuna nyanya chungu au you know. Kwa hiyo whatever it is, ninawaomba sana, na nyie ndio changing agent. Na climate change inaweza ikaonekana au climate action au green action, maneno makubwa tunayatumia ambayo wakati mwingine hayaleti maana ndogo ndogo, lakini tunaanzia pale tulipo nyumbani. Madam Asha ametoa mifano mizuri ambayo mimi mpaka siku moja nikasema nitapigwa. Hivi ninakereka ninapoona gari la mbele yangu, afu gari, unajua kuna magari yana majina. Mi sio mpenzi wa magari au kujua magari mazuri, lakini unaliona hata nisipolipenda hata nisipo, lakini unajua hili bei yake, afu mtu anatupa mhindi kwenye lami. Afadhali hata unajipa moyo, afadhali hata ingekuwa labda kwenye mchanga, kwenye lami. Fikiria sasa vitu kama hivyo, hiyo haipaswi. Kwa hiyo mimi nikaendesha kwa nguvu, nikafungua mlango, naambia okota, okota, okota. Alinishangaa, alipark na magari nyuma yamesimama, akaokota. Siwaambii mfanye hivyo kwa sababu yule mwingine anaweza ataka kupiga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaanzia nyumbani, pale nyumbani kuna mazingira gani, tunatakiwa tufanye nini, tupange nini? Tunaambiwa kutumia nishati mbadala. Kidogo kile tulichonacho tuanze nacho. Mimi ninaamini kabisa nitafika mbali. Kwa hiyo ya Neema Jaden, program lead, you are doing a good job. Unafanya vizuri sana. Muone alivyo mdogo, confidence. Ndio tunataka watu nyie na hao kwenye nafasi. Inabidi Madam Asha, inabidi tutengeneze database ili hata teuzi ziwe za yaani unaona mtu anateuliwa, yaani kuna kitu ndani yake. Umeelewa eh? Yaani kwa kweli hatutaki tu huyu, tutatengeneza database afu tutakuwa tunazisokomeza kule ili tuteuliwe watu ambao wanaleta majibu ya matatizo tulionayo. Kwa hiyo sasa ninabidi nikisome hiki kizungu kilichoandikwa hapa, mnivumilie. Mnivumilie, ninaamini kitaleta maana kwenu kwa sababu nadhani vitu vingi ambavyo vimeandikwa hapa mmevisoma na kuvipitia. Kwa hiyo now I'm become a guest of honor. Nasoma kile kilichoandikwa hapa. Okay, Environmental Conservation Community of Tanzania, ECCT Executive Director, invited guests, members of the media, ladies and gentlemen, all protocols observed. It's an absolute pleasure and privilege to be here with you today.